Tumeshajiandaa kikamilifu kuweza kukamilisha hili zoezi. Tuna mbolea za aina mbalimbali za kupandia, za kukuzia, na pia tumeleta mbolea mpya ambayo inatoka Kenya ambayo wenzetu wanaitumia, itauzwa kwa bei rahisi zaidi, na yenyewe inatumika katika kukuzia na kupandia vile vile. Nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni mbolea nzuri inatumika huko Kenya, itauzwa kwa bei rahisi, itasaidia sana katika kukuza kilimo cha Tanzania.
Kwa shule ndogo niliyopata kwa kakaangu Dr. Ngaila, hizi ndio mbolea zinatakiwa zinikoseshe usingizi kwa Songwe, si ndio? Kwa maana ya DAP, urea na CAN. Na wewe ndio in charge sasa wa TFC countrywide, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Nilisema kitu lakini haikuwa wakati wako, ilikuwa zamani kidogo.
Sawa sawa.
Sasa mimi nadhani tutaomba tupate contact zako, msaidizi wangu atachukua intention yangu au intention yetu kama serikali ni kuona hivi viwanda vya kuzalisha mbolea vinakuwepo kwenye ukanda huu ambako tunazalisha zaidi chakula, kwa sababu nyanda za juu kusini ndio almost inalisha Tanzania kwa ujumla wake, na wakati mwingine tunalisha na majirani zetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa twende tujipange kimkakati katika mikoa hii 8 ambayo ipo kwenye ukanda huu, tuone namna gani tunaweza tukawa na viwanda vya kwetu badala ya kutegemea importation, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu tuna import ya 95% ya mbolea, 5% ndio tunazalisha. Sio kitu chenye afya sana, especially kama mnataka kuangalia usalama wa chakula. Kwa kama kweli tunataka usalama wa chakula, ni lazima na sisi tujiimarishe, basi at least maybe 50% ndio tuwe tuna import, 50% tunazalisha wenyewe, with a focus kwamba one day 80% tu tunazalisha wenyewe, maybe 20% ndio tunachukua kutoka nje. Lakini usalama wa chakula kama mnavyojua ndio kila kitu, kwa sababu tumbo lenye njaa halina adabu. Yaani mtu ukitaka kumvuruga, wasema adui yako muombe njaa. Sasa lazima tuhakikishe usalama wa chakula unakuwa ni mzuri kwenye maeneo yetu, na kanda hii nyanda za juu kusini, jicho la serikali liko huko.
Sawa sawa.
Lakini sasa na nyinyi kama wataalamu, kama watu mliopewa dhamana TFC kule na nini, tushirikiane. Tuvute pamoja, tusivutane. Tuvute pamoja.
Pamoja.
Tukivuta pamoja tunachomoka.
Sawa sawa.
Nawatakia kila la heri.
Habari, kwa majina naitwa Kanjeli Mloba, ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania, kampuni ya Watanzania.
Lakini pia kwenye upande wa mbolea tuna mbolea aina zote ambazo zote pia asilimia kubwa zipo katika mfumo wa ruzuku ambao unaendelea kwa sasa.
Kampuni ya mbolea Tanzania ni kampuni inayomilikiwa na serikali kwa 100%.
Tuna mbolea za kupandia DAP, lakini pia tuna hii mbolea inaitwa Panda Plus ambayo ni mbolea ambayo imeongezewa virutubisho vingine tofauti na ile mbolea ya DAP ambayo ina 18% ya nitrogen na 46% ya phosphorus.
Siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 10 2022 tumefungua maonyesho ya mbolea duniani. Ni siku ya mbolea ya kimataifa.
Lakini tumeleta hii mbolea ya Panda Plus ambayo ina 18% ya nitrogen, 46% phosphorus, lakini 5% ya sulfur ambayo tumeongezea thamani DAP ile ya zamani.
Kwa hiyo leo kama kampuni ya mbolea tunashiriki katika maonyesho haya, kwani ni muhimu sana kwa mustakabali wa afya ya mimea.
Lakini pia tuna mbolea nyingine hiyo hiyo ya Panda Plus ina 0.5 ya zinki.
Katika banda letu la TFC sisi tunaonyesha mbolea za DAP, CAN, urea na tuna mbolea pia mpya ambayo inatoka Kenya ambayo inaitwa SBL, ambayo ni mbolea nzuri, imeonyesha mafanikio makubwa kwa Kenya na inakuja hapa kwa mara ya kwanza.
Lakini baada ya hapo pia tuna ile mbolea ya urea ya kukuzia, lakini mbadala wake tumeleta hii mbolea inaitwa Kaino Plus ambayo tumeongezea 6% ya sulfur kwa ajili ya kuongezea thamani kwenye mbolea ya zamani. Lakini pia tuna mbolea hizi nyingine za kuzalishia ambayo tumeongezea madini ya calcium humo ndani, madini ya magnesium humo ndani, lakini pia madini ya sulfur humo ndani.
Kwa hiyo
Lengo kuu ni kwa ajili ya kusaidia wakulima wetu wa Songwe hapa kutatua zile changamoto za ukosefu wa baadhi ya madini kadha wa kadha ambayo tafiti za sampuli za udongo kwa hapa mkoa wetu wa Songwe kuna.
tunafanyia promotion ili wakulima waweze kuanza kuitumia, na tuna uhakika kwamba italeta tija sana katika kilimo. Wanufaika, kwani kutokana na sisi kuleta mbolea mpya hii ya SBL, wakulima watapata kwa bei rahisi sana na wataweza kuzalisha chakula kwa wingi sana, na ukizingatia kwamba huu ukanda ni ukanda wa kilimo, ndio maana tumeamua kuileta kwa mara ya kwanza kuifungulia katika ukanda huu wa kusini ili wakulima wapate kujipatia.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea mabanda yetu yapo na nimepokea taarifa umekusudia kuyatembelea yote, kuwatia moyo waoteshaji. Asante sana Mheshimiwa Mkuu, kwa majina naitwa Justin Samuel Masare, ni meneja masoko na mauzo, natoka kampuni ya Kenfeeders, kampuni ambayo inazalisha na kusambaza mbolea ya kimiminika nikimaanisha booster kama unavyoziona.
Na kutakuwa na mbolea za kugawa za bure ambazo zitatolewa kuanzia kesho, ambazo wakulima watakuja kujipatia kwa ajili ya kuweka kwenye mashamba yao.
Kampuni yetu mwaka 2006 ilikuwa inazalisha.
Naitwa Joe Kariuki kutoka Kenya. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya SBL. Tunalete mbolea hapa Tanzania, ndio tuko hapa kwa maonyesho hii ya mbolea duniani, ndio tumekuja hapa mara yetu ya kwanza kuleta mbolea Tanzania.
Tumeingia mkataba na Tanzania TFC, na ndio imetuleta hapa ndio tuanze kufunza wakulima jinsi ya farming na organic. Hii mbolea yetu ya SBL tumekuwa ikifanya vizuri Kenya sana, na tumekuwa Uganda na tumekuwa Malawi, na ndio tukaonelea ni vizuri tuilete hapa Tanzania, na tukajua siku ya leo ingekuwa vizuri ya kulaunch mbolea hii, na kutoka kesho, siku ya kesho tutakuwa tukifanya free samples kwa farmers.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Premium Chemical Agrochemical Limited, karibu.
So tunaalika farmers wakuje, especially kwa hii jukwaa letu la TFC. Tuko na more than a thousand, I think tuko na more than 1,000 samples tunataka kuonyesha farmers watapata bure kabisa. Na pia kesho tutakuwa hii wiki kwa hii kibanda chetu tutakuwa ukinunua kama mbolea, kama umenunua mbolea tatu tunakupatia moja bure kabisa. Saa hizo tuna expect maybe tuuze tuongee na
Asante na mgeni rasmi Siliko, dakika moja.
kama more than 1,000 clients ndio tuko nayo, na tuko na mbolea za kutosha. Mbolea zetu sasa hivi ziko TFC nchi mzima. Kwa hivyo hii wiki mzima kama utapata nafasi unaweza tembelea TFC na upate mbolea yako ya bure this week.
Unapozungumzia organic mbolea ina maana gani? Yaani tofauti gani na mbolea zingine?
I think tumeona sasa hivi kumekuwa na magonjwa mengi, na ukiongea mambo ya organic, hii ni kitu si kama organic yetu tuna mine silica, si tuna mine silica, tuna grind na tunaichoma. That's why ni kama manyua ya kawaida kama ile ya ng'ombe, ya kuku, ndio hii haina kemikali yoyote, na ndio tunahimiza because ya mambo ya climate change. Umeona paka climate change imeleta shida, sehemu nyingine hakunyeshi, sehemu nyingine kunanyesha, umeona. Na pia mbolea zingine mi huongea sana kuhusu mbolea za kiasili because zinatengeneza mambo ya mchanga na mambo mengine.
Unawashauri nini wakulima kutumia mbolea sahihi?
I think hii ni wakati, especially sisi watu wa East Africa, ni wakati sasa hivi tuanze kutumia mbolea za kiasili. Juu kitu kimoja, mambo ya magonjwa, kumekuwa na magonjwa mengi sana. Unajua watu wa nchi za nje ni rahisi sana kuweza kujitibu. Huku tukianza kuwa na magonjwa kama kansa inakuwa vigumu sana kutibu, na ndio tunaambia watu waanze kutumia mbolea, ndio chakula kile tunapanda kinakuwa cha asili.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu tuendelee kutembelea mabanda ya washiriki wetu wa siku ya maonesho haya.
Haswa Kenya imekuwa ikifanya vizuri sana, tukasema acha pia tuingie nchi jirani ndio tusaidiane wote.
Karibu.
Tunajua wote ni tuko East Africa Community na tuna shida zetu ni moja na sisi wote tunaishi kama wandugu. Umuhimu wa mbolea ni kwanza, mbolea inaunda udongo, ni mbolea aina ya mbolea asilia. Kwa kizungu tunasema organic fertilizer. Haina kemikali, haina madhara yote ya mchanga. Na pia ni mbolea ambayo inatumika inaregesha rutuba ya mchanga kwa udongo wetu. Kitu kingine umuhimu wa mbolea pia ni ile inafanya, kwa Kiingereza tunasema water retention. Mbolea ina ile uwezo wa kukaba maji kwenye atmosphere na the same water inatumika kwa udongo na mmea, so inapata mmea una sustain mmea hata wakati wa kiangazi. Jambo la mwisho pengine ni mbolea ni hivi juzi tumeona mambo ya climate change imeleta shida sana. Tunaona the amount of mvua kunyeshi kila mahali, tunapata kuna shida ya mvua, kuna mabadiliko ya hali ya anga. So mbolea yetu inasaidia haswa kwa mimea wakati wa ukame.